Naitwa Selemani Chihembe, ni kaimu katibu msaidizi Ofisi ya Rais, Sekretarieti ya Ajira katika Utumishi wa Umma Zanzibar. Karibuni katika maonyesho ya kimataifa ya biashara Sabasaba ya 47 yaliyoanza tarehe 28 na tunatarajia kuanza kumalizia tarehe 13 Julai. Ofisi ya Rais, Sekretarieti ya Ajira ina banda lake katika jengo la Jakaya Kikwete ndani ya maonyesho haya ya 47. Ukifika hapa katika banda letu kuna baadhi ya huduma mbalimbali ambazo tunazitoa katika banda letu hili katika hizi siku ambazo tutakuwa hapa. Moja ya huduma ambayo tutakuwa tunaitoa au itakuwa ikipatikana kwenye banda letu ni kuwaelekeza waombaji kazi kujisajili kwenye mfumo wetu wa Ajira Portal, kuwajulisha ama kuwaambia ni vitu gani ambavyo vinahitajika katika kuomba ama kujisajili katika mfumo wetu wa Ajira Portal. Na kwa haraka haraka, moja ya vitu ambavyo vinahitajika katika kuomba ama kujisajili kwenye mfumo wetu wa Ajira Portal, kwanza muombaji anapaswa kuwa na nywila ama email address, lakini pia awe na barua pepe kwa maana ya email, na vingine anatakiwa awe na vyeti vyake ambavyo tunavihitaji vio katika mfumo wa soft au nakala laini, na vyeti hivyo vinatakiwa viwe vimepigwa mihuri na mwanasheria, hakimu au wakili yoyote anayetambulika na serikali. Baada ya kuwa na vitu kama hivyo, basi yeye atakuwa na uwezo wa kuingia katika tovuti yetu ambayo ni www.ajira.go.tz. Pale juu atakutana na kitu kimeandikwa recruitment portal, na atakapoingia ataingia katika uso ama eneo ambalo litakuwa na sehemu pale juu limeandikwa register kwa mtu ambaye anaanza. Maana yake ni nini? Hapo ataingiza email yake na baadaye ataingiza nywila yake kwa maana ya password, na itamhitaji kurudia ama kuretype nywila yake, na baadaye atabofya kitufe kilichoandikwa register na atapata ujumbe utakaomwambia kwamba amefanikiwa kujiunga na mfumo wetu. Hivyo basi atapokea ujumbe kwenye email yake ambayo amejiregister ama kujisajili, ambao utakuwa kuna link ama bango ambalo litakuwa likimuelekeza namna gani ya kufanya usajili huo. Usajili huo ni rahisi kwa maana itabidi aingize majina yake, lakini pia aingize namba yake ya NIDA, na atakutana na maswali ambayo atamtaka ajibu kulingana na namna ambavyo alijisajili kwenye kuomba kitambulisho chake cha NIDA, na baadaye atakwenda kwenye hatua nyingine ya kueleza kiwango chake cha elimu. Kwa maana kama ni level yake ni ya bachelor, ataanza na kusema amemaliza bachelor, itamwambia aweke amemaliza mwaka gani, na baada hapo atasema kwamba amemaliza chuo gani, ataselect kwa sababu vyuo vyote tunavyo. Na hapo pia atasema amepata GPA ya ngapi, na ataiweka, atakapoweka ataweza kusave. Lakini pia atakaposave itamhitaji upload ama akifute kile cheti chake ambacho amekisema anacho anakimiliki, na ndipo hapo tutaiona ile kopi ama nakala ya kile cheti chake ambacho alikipiga muhuri kutoka kwa mwanasheria. Na atafanya hivyo kwa level ya A level na O level, lakini pia atakwenda kwenye ngazi ya chini ya cheti chake cha kuzaliwa pia atakiupload. Kama ni dereva basi ataweka leseni yake, kama ni dereva ataweka tena pia cheti chake cha mafunzo ya udereva. Kwa huo ndio mfumo wetu ambao nazo huduma ambazo tunazitoa mojawapo ya watu wetu wanaotembelea kwenye banda letu lililopo hapa Sabasaba namba 6 kwenye jengo la Jakaya Kikwete. Lakini pia tunatoa huduma kwa wale ambao hawafahamu Sekretarieti ya Ajira ni nini, inajihusisha na nini. Pia ni moja ya huduma ambayo tunaitoa kwenye banda letu kuwaelekeza Watanzania wenzetu, wanafunzi wanaomaliza na ndugu zetu mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi ambao wametembelea maonyesho haya 47 Sabasaba, kuwaambia kwamba Sekretarieti ina malengo gani na ina mipango gani kuhusiana na masuala ya ajira hapa Tanzania. Kwa hiyo hiyo ni huduma nyingine pia inayopatikana. Lakini pia kwa wale watakao kuwa wametembelea na wanajiandaa na saili mbalimbali, pia tunawakumbusha kuwapa taarifa ambazo vitu gani wanapaswa kuja navyo, kwa maana ni huduma pia ambayo tunawapa ya kuwakumbusha waombaji kazi ambao wameenda kwenye saili, kwa maana wakumbuke kuja na vyeti vyao halisi, waje na moja ya vitambulisho vyao ambavyo vimeainishwa kwenye mfumo, ambavyo tulisema kitambulisho kimoja hapo unatakiwa uwe na kitambulisho cha NIDA au leseni au cha mpiga kura.
Au barua ya utambulisho kutoka kwa mwenyekiti ama mtendaji wa mtaa au sheha au mtendaji wa kijiji. Lakini pia barua au kuwa na kitambulisho cha mkazi kwa wale ndugu zetu wanaotoka Zanzibar. Hivyo ni vitambulisho ambavyo tunaifaa na vitambua, lakini kingine kitambulisho cha kazi pia tunakitambua. Kwa hiyo ndizo ni huduma ambazo pia ndugu zetu wakipita hapa huwa tunawasaidia. Lakini pia kuna wale ambao wana changamoto ya kimfumo, labda anasema kitu fulani akikiupload kinamletea shida au wanashindwa kulogin ama kuingia kwenye mfumo, pia huwa tunawasaidia kutoa huduma hiyo kuweza kusawazisha hizo changamoto ambazo wanazipata kupitia kwenye mfumo. Lakini kingine pia tunapokea maoni na ushauri kulingana na huduma zetu ambazo tunazitoa, maana kuna zile huduma ambazo wenzetu wanaona labda ni kero, kwa hiyo wanapotuletea sisi tunaichukua na tunakwenda kuifanyia kazi.